Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kimefanikiwa kuuzima moto uliotokea asubuhi ya kuamkia leo kwenye duka linalomilikiwa na ndugu Kombo Ibrahim Kombo liliopo maeneo ya Sogea Branch. Moto huo unakadiriwa kutokea mnamo majira saa 12 za asubuhi kwenye duka linalotengenezewa TV na vifaa vingine vinavyotumia umeme na kusababisha hasara kubwa ambayo thamani yake halisi haikuweza kupatikana kwa wakati huo. Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kimefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kuuzima moto huo kwa kushirikiana na wananchi wa eneo hilo. Naye Staff Sergeant wa Zimamoto Hamis Ali Ali aliwashukuru wananchi kwa kutoa taarifa mapema na kusababisha kikosi hicho kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Pia kuwataka wananchi wengine kutoa taarifa mapema pindi yatakapotokea majanga mbalimbali.
Kwa kweli nashukuru sana wananchi kutupa taarifa mapema na tumewahi vizuri. Tunashukuru alhamdulillah, mpaka sasa hivi ienda salama na amani. Na pale popote inapotokezea tatizo, wananchi na waomba watupe taarifa mapema kabla ya mambo hayajachafuka, kabla ya mambo hayajawa makubwa. Wakitupa taarifa mapema ni tunawahi vizuri sana tu. Wasipotupa taarifa mapema itakuwa ni matatizo kwa upande wetu pamoja na upande wao.
Aidha, mmiliki wa duka hilo ndugu Kombo Ibrahim Kombo amekishukuru kikosi hicho kwa kufika kwa wakati na kufanikiwa kuuzima moto huo.
Tunaishukuru sana fire kwa kadri ya uwezo walivyojitahidi na utendaji wao wa kazi mpaka kujaliwa kupata baadhi ya vitu, karibu robo ya vitu vilivyo ndani ndio vilivyoungua, lakini baadhi nusu na robo tunashukuru viko salama. Kwa hiyo nawasa baadhi ya raia, inapotokea majanga kama haya tusisite kujaribu kufanya mawasiliano na zimamoto, fire au polisi.
Sheha wa shehia hiyo ndugu Abdallah Mohamed Abdallah akithibitisha kwa kutokea tukio hilo na kuwataka wananchi kuchukua tahadhari katika matumizi ya vifaa vinavyotumia umeme ili kuepusha majanga yatokanayo na vifaa hivyo.
Tuna hadhari majumbani mwetu, hizi nyaya za umeme hizi zilizokuwa kongwe tuzitizame, kwa sababu utakuta mtu nyaya zishachanika chanika, zinafanya ushazila. Sasa matatizo yake zinaleta shoti ndo kama hizi sasa hivi. Lakini la pili, la mwisho kabisa, nashukuru sana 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 hawa ndugu zetu wa zimamoto wameweza kusema hakuna maafa makubwa yaliyotokezea, hajaumia mtu wala hajachunika mtu.
Nikiripoti ni Asha Hassan wa Zimamoto na Uokozi.